Dr. Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge la Iran na mmoja wa viongozi wakuu katika mazungumzo ya Iran, amesema mlango wa Hormuz utaendelea kufungwa hadi Marekani itakapotekeleza kikamilifu ahadi zake zilizoainishwa katika makubaliano yaliyofikiwa kati ya pande hizo. Kwa mujibu wa Ghalibaf, Iran haitafungua njia hiyo muhimu ya baharini hadi Washington itimize masharti na ahadi zilizokubaliwa, hatua ambayo inazidisha mvutano kati ya mataifa hayo mawili. Mlango wa Hormuz ni miongoni mwa njia muhimu zaidi za usafirishaji wa mafuta na nishati duniani. Hivyo kuendelea kufungwa kwake kunaweza pia kuathiri biashara za kimataifa na kuongeza pia hofu katika soko la mafuta duniani kote. Lakini kauli hiyo pia inakuja wakati mvutano kati ya Iran na Marekani ukiendelea, huku pia pande zote zikishtumiana kwa kuto kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa katika mazungumzo hayo. Utakumbuka pia jana Rais wa Marekani Donald Trump kupitia kwenye mtandao wake wa Truth Social alichapisha moja kati ya ramani ikionyesha mlango wa Hormuz na maandishi ambayo alikuwa ameambatanisha kwenye ramani hiyo, akiandika kwamba USA territory, kwa maana ya mlango wa Hormuz, akimaanisha kwamba ni mali ya Marekani, kitu ambacho kilizua gumzo, watu wakidai kwamba ni mwendelezo tu wa zile ngonjera ambazo Donald Trump amekuwa akizifanya.